So karibu tena hapa Frado FX. Na moja ya swala ambalo in short watu wengi sana lina confuse ni kuhusiana na swala la M-Pesa, especially kupitia broker TemplerFX. Lakini pia wengi wakijiuliza pengine tatizo ni nini. Sasa kwenye hii video nimeleta ufafanuzi kidogo kuhusiana na hilo swala, lakini before na kukumbusha tu usubscribe hapo, lakini kwa wale ambao bado hawajatufollow kupitia Instagram tunatumia Black Forex, lakini pia unaweza ukanifollow personally Frado FX kama ambavyo inaonekana hapo chini. So that is the link, unaweza ukatupata, lakini pia unaweza ukatufuatilia katika our website ya www.forex255.com, forex255.com, forex255.com. Unaweza pia ukajifunza vitu vingi vingi zaidi. Sasa kuhusiana na swala la TemplerFX, ni kwamba tatizo lililopo sio la TemplerFX as broker, yeye na yeye yupo tu anaangalia kama ambavyo sisi tunaangalia. Tatizo lililopo ni kati ya iPay Africa pamoja na BOT Bank of Tanzania. Sasa shida ni kwamba BOT wanahitaji wale payment providers wote kama huyo iPay Africa waweze kuandika barua ambayo itawaonyesha wao kwamba wako regulated na ili waweze kabisa kusaini contract na BOT. Pengine pia inaweza ikawa ni njia ya wao kulipa kodi, it is possible pia. So hiyo ndio sababu iliyopo. Kwa hiyo tatizo agreements zilizopo, meetings ambazo zinafanyika ni kati ya BOT na iPay Africa. Na Templar yeye alikuwa tu ameingia mkataba na iPay Africa, ambaye iPay Africa ndo alikuwa tayari kawa connected na M-Pesa. Unaweza ukaona sasa kitu kilichopo hapo. Kwa hiyo kuna watu wanne hapo, kuna Templar, kuna Vodacom, kuna iPay Africa, alafu kuna BOT. So TemplerFX alimtafuta iPay Africa, iPay Africa akamtafuta na Vodacom. Sawa? Kwa hiyo baada ya kuwa wametafutana pale, that's why unakuja kuona kuna hiyo connection. Kwa hiyo BOT kaingilia katikati baada ya kuona iPay Africa yeye kama yeye pengine hana ukaribu sana na, yani ameingia kwenye business without kuwa contact wao, umenielewa? Lakini Vodacom it is iko kabisa regulated. Vodacom tayari wameandikishwa hapa Tanzania, wanalipa kodi and everything. Kwa hiyo swala sio eti tatizo la M-Pesa au vipi, hapo katikati iPay Africa ndo anatakiwa kidogo aingie pia na yeye kwenye utaratibu. Sasa watu wengi pia wanauliza ni njia gani ambazo wazitumie njia mbadala. Njia ya kwanza ni kwamba Vodacom, Safaricom wote wana M-Pesa. So ambacho unaweza ukafanya, unaweza ukatafuta line ya Safaricom then ukatumia M-Pesa Kenya kudeposit, kwa sababu iPay Africa bado yupo active kwa Kenya. Kwa hiyo baada ya kuwa umefanya hivyo, utadeposit kupitia hiyo line ya Safaricom. Baada ya kuwa umedeposit kwa kutumia line ya Safaricom, what you have to do, ukisha ukiwithdraw pia itaingia kule kule, so unaweza ukaitransfer kwenye line yako ya huku ya Vodacom Tanzania. Kwa hiyo ipo hivyo, so that is how unaweza ukafanya. Lakini njia nyingine ni kwamba unaweza ukatumia broker ambaye pia namtumia binary.com broker. Link nimekuwekea hapo chini. Kufungua account is very easy within just a few minutes. So ni muda mchache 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 sana unaweza ukafanya hiyo kwa kuclick hiyo link below nimekuwekea kwenye description. Then baada ya kuwa umeclick, utafuata zile procedure, utaenda sehemu watakuomba personal details, watakuomba financial assessment kwamba unaingiza kiasi gani na hicho na hicho. Then lastly kabisa authentication kwa kutuma ID, bank statement, kitu ambacho kwa sasa watakwambia hutakiwi kutuma sasa, tutakuomba next time, tutakutumia email. So unaweza ukaona it is very easy. Unaweza ukawa una ID lakini bado ukasajili, as long as unajua inakuja, au bank statement bado hujaichukua, kwamba maybe next week unaweza ukaichukua. Then wengine mpaka sasa hivi ni mwezi umepita hawajaombwa, lakini you can keep on trading. Deposit yake unatumia payment agents, kwa maana ya kwamba utaenda kwenye main menu, utaenda kwenye cashier, then baada ya kwenda kwenye cashier, direct Utaenda kwenye deposit, utaenda mwisho kabisa utakutana na payment agent, wapo watatu. So chagua Africa Pay au any kind of agent, then you can start trading. Kwa hiyo kitu kipo hivyo, na ukishafanya hivyo itakuwa ni vema. Sasa kuhusiana na swala la hii huduma itarudi lini? Huduma hii itarudi according to Templar. Message ambayo alinitumia pia inasema ni tarehe 1 mwezi wa 12. So on December this can be solved. Sasa tutegemee nini baada ya hii kuwa imesolviwa? Kuna mawili, either I don't think kama kutakuwa na kodi kwa sababu aliyebanwa pale ni iPay Africa. Nadhani iPay Africa ataweka conditions kwa Templar tena kwamba I say mimi kule nimekamatwa kwa masharti haya na haya and therefore business yetu inatakiwa iwe hivi na hivi. I don't think so about kodi. Angekuwa amekamatwa Templar hapo ingekuwa virahisi. Pengine Templar pia anaweza akadi-adjust aka-introduce code, lakini pia yeye aweza akafanya hicho kitu kwa sababu itakuwa ni tofauti na mabroker wengine, atakuwa anajipunguzia credit direct. Unakuja kuona hapo mapambano ni kati ya iPay Africa na BOT. So iPay Africa atafanya adjustment anavyojua, na Templar pia atafanya anavyojua, lakini Templar hawezi akafanya adjustment ambazo zita affect wateja wake, customers wake. So umeelewa? Yeah, that is the thing ambacho kinaendelea. Lakini kumbuka iPay Africa pia anafanya kazi na Tickmill. Tickmill yeye bado hajatoa information yoyote. Pengine anaweza akawa ashapiga chini swala la M-Pesa because ni mkubwa na amekuwa akitumika zaidi huko nje kuliko hapa Tanzania. That is the issue ambayo ulihitaji kuifahamu na nimekuletea hapa hapa. Follow Instagram, Fradofx, lakini pia Black Forex.